Jamani, shida yangu nimekuwa nikiumia, nimegonjeka hii mwaka, nimegonjeka jamani, huku mgongo yote, sijui kama unajua daktari unipeleke akanitibu jamani.
Namjua.
Ukweli unajua daktari atanitibu shida zangu ziishe jamani.
Nitakupeleka akusaidie.
Haya, sawa. Oh. Oh. Oh.
Nilisema hakuna kuangalia mbele, angalieni nyuma. Semeni mashida zenyu zote.
Jamani daktari, nimeumwa huku kote daktari, naomba unisaidie dawa. Daktari, nimeumia siponi, hata nimegonjeka kweli, naomba unisaidie.
Nitakusaidia aje?
Naomba unisaidie dawa daktari, naomba unisaidie. Nisaidie dawa angalau nipone.
Utapona. Unaweza enda, utapona.
Bye.
Haya, tutaonana, asante.
Kwaheri.
Jamani.
Hodi. Hodi. Nini mbaya rafiki yangu?
Habari yako?
Nzuri.
Jamani, mimi nimeumwa masiku mingi, nimeumwa sana. Juzi rafiki yangu akanipeleka huko kwa daktari.
Pole, utapona, utapona.
Haya, asante, naomba unisaidie.
Mimi niko na daktari anaweza kukusaidia.
Utanisaidia ama utanifanya kama ule rafiki yangu?
Hapana, huyu daktari wangu ni mzuri sana.
Naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Sasa unaweza enda saa hii ndio uende uangalie daktari.
Miguu yote iponi, ona imefura, imeisha, mgongo inauma. Naomba unisaidie.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Hi. Leo I'm so happy that God He give me this day na pia nafurahi sana. So I want one of you to lead us for the song. Just let us do first.
Praise God.
Tusimame, tusimame.
Amen. Tuamini tukiimba. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe,
ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe,
ametenda mema. Ametenda mema. Mema, ametenda mema.
Ametenda
mema. Who has the final say?
Jehovah
has the final say. I say, who has the final say?
Jehovah
has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way when there is no way. Jehovah has the final say.
Amen, amen, amen. Tumpigie makofi. Amen, amen.
Chini, unaweza tu kaa chini, kaa chini. So, before niendelee, I have a verse and come for the book of Luke chapter 1 verse 6 say, penda adui wako, a neighbor, as you love yourself. Because leo nilipatana na rafiki yangu, so nilienda kwake, as in tulikuwa majirani. Nilienda kwake nikaomba chumvi, akaninyima, na niliona tu chumvi hapo. So hapo nikaanza kumchukia, na leo leo tu masaa nimetokea home nikuja church hivi, nikampatana na yeye, kaniomba msamaha, kaniambia nini, so nikamforgive na tukakuwa marafiki tena. So I thank God. Na pia hii kitu natufunza tukuwa tuna forgive each other. Usikuwe na ile mtu amekukosea kidogo alafu unamkasirikia. Just forgive him. Pia Mungu atakuona uko sawa. Yes. Ai, kwa nini? I think something is wrong in my house. Hey. Wewe kuja hapa wewe. Yeah. Wewe.
Alikuwa anagonjeka sana mwaka mzima.
Just leave it. Ay, ay, ay. Simama vizuri, simama vizuri wewe, simama vizuri. Msichana. So I pray for you in the name of Jesus. Say fire! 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 Fire in the name of Jesus.
Fire!
Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Mwachane, mwachane, ako sawa. Thank you, Jesus. Thank you, thank you, God. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Mkuja muamshe. I think ako sawa. Thank you, God. Thank you. Msichana, niambie jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Precious.
Precious. Haya. Niambie shida zako zilikuwa gani?
Okay. Pastor, mimi nilikuwa nimegonjeka sana kwa muda mrefu.
Yes.
Nilipata rafiki akanipeleka huko kwa mganga, nikatibiwa, nikawekewa madawa.
Pastor.
Shinde, shinde. Sasa uko kwa nyumba mzuri, usilie, usilie mwanangu, usilie, usilie, usilie. Usilie. Niambie, niambie, elezea. Nisikie vizuri.
Karudi nikagonjeka sana tena. Nikapata rafiki mwema akanileta kanisa.
Thank God, thank God, thank God. So, you can have a seat. You can just have a seat. Msonge, msonge. Mpigie Mungu makofi. Thank God, thank God. So, vile Mungu amefanya vizuri na pia nimeona Mungu tuko naye ako sawa. So, ufai tuangalie wachawi, mambo zingine. Kama wewe ni mgonjwa, just trust in God. Kila kitu weke tu Mungu mbele, usiweke vitu zingine. So this is our moral lesson. Ukienda tu home, mwambie rafiki yako hivyo, vitu yoyote tu inatendeka. Tuseme mko na problem home, weke God first. So vitu zingine weke kando. Si ndio kanisa?
Amen.
Amen, amen. So first of all, let us stand because of time. So let us pray. May the grace
of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen, amen. You may go home, go and greet your parents. Tell them Pastor Dominic, love them all. Even those who watch me, nawapenda sana. Amen.
Amen.
So tukutane Sunday.
Bye.
Hi, What are your names?
My name is Basma.
I'm Precious.
Nice to meet you, Basma and Precious. Can you tell us what inspired the idea for the skit?
We came up like a group and we just tuka-agree like tunaweza fanya hii kitu like acting. We tukaona kama ni good idea, tukasema then we can, yeah.
Interesting. Okay. How did you come up with a storyline about the skit?
Okay. Ni kwa sababu ya nani mwenye anatulida alitoa hiyo idea, so tuli follow up, as in tukasema ni wapi nasaidia, as in kama ni muhimu, like for the part that yenye imechezwa kama pastor, as in tunaonyeshwa aje astahili kubelieve in wachawi, to believe kwa nini ya God. Yeah.
Ish, believe in God. Okay. What are the most exciting parts about making the skit?
Okay, the most exciting part. Yeah, parts of like kulikuwa na good friend kwa hiyo sketch ya kulikuwa na good friend. Hiyo inatu encourage tukuwe na good terms with our friends, good terms with people. Yeah, I guess.
Good, very good. Who are the key people involved in bringing the skit to life? Like, who are the main characters?
Precious, pastor, I think the members of the church and the mchawi.
The Mchawi. Okay. That was very nice. Well, we'll be going on a short break. We'll be right back. Toodles!